لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Karibu katika makala fupi ya zoezi la sadaka ya uchinjaji iliyosimamiwa na Fitiatul Istiqama ya tawi la Dar es Salaam chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Istiqama Tanzania, iliyofanyika leo siku ya Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2019 sawa na mwezi 10 Dhulhijja mwaka 1440 Hijria katika viwanja vya Istiqama Ilala jijini Dar es Salaam. Kama sote tunavyofahamu, suna ya kuchinja imesisitizwa katika mafundisho ya dini ya Kiislamu ili kukumbuka majaribu aliyoyapata baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, lakini pia kugawa sehemu ya nyama iliyochinjwa kwa marafiki na wasiojiweza ili nao waweze kuadhimisha na kusherehekea vizuri sikukuu ya Eid kama tulivyoamrishwa katika Quran kwenye Suratul Kauthar aya ya pili. Basi na kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili yake, fasalli lirabbika wanhar. Na kwa kuzingatia mafundisho haya ya dini yetu, Jumuiya ya Istiqama Tanzania kwa kushirikiana na Fitiatul Istiqama Dar es Salaam tumetekeleza zoezi hili la uchinjaji ambalo limewezeshwa kwa michango ya wanajumuiya, ambapo kima cha chini kilikuwa shilingi 125,000 kwa kila kaya. Zoezi hili alhamdulillah limefanyika kwa ufanisi mkubwa na malengo yetu ya kugawa nyama kwa watu mbalimbali wenye uhitaji imeweza kufanikiwa kwa takriban kaya zaidi ya 700 zimeweza kufikiwa na kuweza kukabidhiwa nyama hii iliyotokana na michango ya wanajumuiya wa Istiqama Tanzania. Na vile vile ukaguzi maalum wa serikali ulifanyika ili kuthibitisha ubora wa nyama.
Katika sikukuu hii ya kuchinja ni vizuri tunakuwa tunafanya utaratibu wa kukagua nyama ili nyama imfikie mlaji ikiwa katika usalama bora, usalama na ubora wa nyama, kama mnavyoona hiyo nyama ambayo tumeikagua hapo katika vigezo vyote.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajaze kheri wote waliochangia na waepushe na mabalaa, hasadi na majanga yote. Insha Allah sadaka hii iwe ni asbabu ya wao kufanikisha Jannatu Firdaus insha Allah. Aidha, matarajio yetu makubwa ni kuwa wanajumuiya wengi zaidi watajitokeza mwakani kuleta michango yao kwa ajili ya zoezi kama hili, kwa kuwa mahitaji ni makubwa na hatukuweza kuwafikia watu wote. Mwenyekiti wa kamati ya vijana tawi la Dar es Salaam Fitiatul Istiqama Sheikh Mbaruk bin Muhammad Altiwani, ambaye yeye na kamati yake ndio walisimamia zoezi hili, alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha suala hili la kuchinja, na lingine natoa shukrani nyingi sana kwa wale ambao wametoa sadaka zao kuleta huku Fityatul Istiqama. Na mwisho natoa wito kwa wale ambao mwaka huu wamewahi kutoa na wale ambao hawakuwahi kutoa, mwakani na miaka mingine wasije wakaacha, sababu Fityatul Istiqama ndio sehemu ambayo sadaka yako itafika kwa wale waliokusudiwa hasa. Inshallah, shukran. Allah walipe kheri nyote.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Istiqama Taifa Sheikh Saif bin Ali bin Saif alitoa shukrani kwa waliochangia na kuwaomba waendelee kuchangia na kuwataka ambao hawakujaliwa kuchangia mwaka huu washiriki katika zoezi kama hili mwakani insha Allah.
Kama ilivyoelezwa, leo ni siku ya furaha, umoja, upendo na mshikamano, lakini hatuna budi kutoa shukrani kubwa kwa wale wote waliochangia katika kutimiza ibada ya kuchinja ambayo wameweza kujitolea na kuweza kuwahurumia watu wasiokuwa wamejiweza. Hizo vitoweo vitaweza kuwasaidia watu wengi na kuweza kupata faraja na kufurahi na kufurahia katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu awalipe fi dunia wal akhirah.
Mwenyezi Mungu awajaze nuru fauka nur wale wote walionafasika na wasionafasika insha Allah mwakani wajitahid. Barakallahu fik.
عوض الله علينا بالمسرة كل